Salamu alaikum. Asanteni sana. Hamjambo? Hamjambo tena. Ya kwanza kabisa, kwa niaba ya wale viongozi tumekuja na hao, ni kuomba msamaha kwa sababu tumemweka sana, tumeambiwa mlifika mapema na mumetungojea. Si desturi yetu kuweka viongozi wakitungoja. Tulikwama Nairobi kidogo mambo ya ndege, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika. Mumetusamehea kwa kumweka. Asante sana. Yangu ni machache. Kwanza nimekuja na salamu kutoka kiongozi wetu, Rais wa tano wa Kenya kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa William Ruto. Umepokea? Ameniambia nifikishe salamu zake na mapenzi tele. Anapenda nyinyi sana watu wa Lamu, na anajua nyinyi mnampenda pia. Mmepokea salamu yake? Ya pili, ningetaka ninene machache tu kwa nyinyi kama viongozi, na tumeheshimika sana ya kwamba mkiwa viongozi mumekubali kuchukua wakati wenu kuja kutusikiza. Na ombi langu na ombi la William Ruto ni nyinyi mkuwe mawakili wetu, mueneze injili yetu, mtutetee, mfanyie William Ruto kampeni na Kenya Kwanza, kwa sababu nyinyi ndio viongozi na ndio wenye kusema katika hii kaunti ya Lamu. Na kwa hivyo tunategemea nyinyi, na ndio niko na ujumbe, ndio mkiulizwa hii serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza itafanyia nini wananchi wa Lamu? Sio ni muhimu sana. Kitu cha kwanza, serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukipatiwa nafasi ya kuongoza Kenya tarehe 9, jambo la kwanza ni kuteremsha bei ya vyakula, kwa sababu chakula ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Hakuna chochote binadamu anaweza fanya kama hana chakula. Mnajua vizuri, na sisi hatuna fitina hata kidogo. Siku rais wetu Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kazi na William Ruto, bei ya unga packet ya shilingi ya kilo 2 ilikuwa shilingi 90. Tangu huyu mzee wa kitendawili alikuja kwa Uhuru Kenyatta, akamchanganya, akapoteza yeye njia, akakosa mwelekeo. Bei ya unga imepanda kutoka shilingi 90 mpaka 230. Mafuta ya kupika chakula ambaye nyinyi watu ya Lamu mnatumia sana, mimi niko na hiyo habari, bei yake ni iko juu sana, mpaka upishi wa maana umekuwa na matatizo. Tumekuwa na shida mpaka bei ya sabuni ya kung'arisha nguo na ya kuogelea. Nilikuwa pahali jana wakaniambia bei ya sabuni iko juu bei ya karai, kumaanisha ya kwamba unatakiwa uuze karai ile ya kuogelea ndio ununue sabuni. Kwa hivyo tumepata matatizo mengi, na kwa hivyo tumesema huyu Raila Odinga anasema akipata uongozi ataendelea na yale Uhuru Kenyatta alifanya. Kama Uhuru Kenyatta ameongeza bei ya kila kitu, Raila Odinga apate, si tutakuwa kwa matatizo? Ndio tunasema hatuwezi patia yeye nafasi, kwa sababu Wakenya wana shida na yeye anasema ataendelea na yale yako. Kazi ya pili ni mambo ya NHIF, kadi ya NHIF kwa sababu ya matatizo ya matibabu. Serikali ya Kenya Kwanza itapatia kila Mkenya apate kadi ya NHIF. Wale ambaye wamekuwa wakilipa shilingi 500 tutapunguza ikuwe shilingi 300. Na wale mahustlers wetu ambaye hawana namna, hawezi lipa, hawana kazi, hawana mapato, watalipiwa na serikali. Ndio ikifika mwisho wa mwaka huu Disemba, Kila Mkenya akuwe na kadi ya NHIF. Kwa bahati mbaya akiugua, akienda hospitalini, akaguliwe, atibiwe, aende nyumbani bila malipo yoyote. Jambo la tatu ni masomo bila malipo katika shule zetu za msingi ambayo ilianzishwa na mzee Mwai Kibaki. Imekuwa na matatizo pale shule za msingi, watu wanalipishwa pesa mingi. Serikali ya Kenya Kwanza, kuanzia Januari tutakuwa na masomo bila malipo katika shule za msingi. Ya nne na ya maana sana ni kutafuta ajira ya vijana wetu. Tutakuwa na program ya kujenga manyumba, ndio wale ambayo wako na uwezo wanaweza kununua hizo manyumba kupitia njia ya mortgage, kulipa polepole pole. Lakini maana yake sana ni kutafutia vijana ajira. Wale vijana watajenga hizo manyumba watakuwa na kazi katika hiyo muda wa miaka 5 waweze kufanya mambo yao. Ndio tukitoka hapo tuingie mambo ya hapa Lamu. Kitu cha kwanza ni hii port ya Lamu, si ndio? Hii port ya Lamu mnajua, na ile ya Mombasa. Rais ambaye anayeondoka aliingilia sana na akaweka port pale Naivasha kwa shamba lake, akitaka kubadilisha na kutoa kazi zote Mombasa na Lamu apeleke pale kwake. Na ndio lazima hatuwezi kumkubalia aweke huyo kibaraka yake mzee ya kitendawili, kwa sababu huyo akiingia mambo ya Lamu port na ya Mombasa itaishia. Tungetaka kutoa hakikisho ya kwamba mambo ya port yenu itakaa hapa, na wale vijana, Mwai Kibaki rais mstaafu aliahidi ya kwamba vijana 1000 watapata mafunzo na training ndio wakuwe pale kwa port wakifanya kazi. Hiyo haikufanyika, wale walifundishwa ni vijana 500. Nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza chini ya William Ruto itahakikisha ya kwamba ile ahadi imetolewa na Mwai Kibaki itatekelezwa na hao vijana wataenda wafunzwe. Na mimi kama Rigathi Gachagua ningetaka kumwambia, mimi natoka Nyeri pahali Mwai Kibaki alitoka. Kwa hivyo ni jukumu langu, kwa sababu huyo mzee ametuacha, nihakikishe mzee ya nyumbani Mwai Kibaki ahadi alitoa kwa watu wa Lamu imetimika, na mimi nitafuatilia. Ya pili, kuna mambo ya fidia, compensation ya wavuvi wale wako katika Lamu Port, wale ambaye wamekosa riziki, walikuwa wanapata mapato yao, wanaweza kufanya mambo yao, lakini kwa sababu ya port wamekuwa hawana kazi na wanatakiwa wapewe fidia. Na hiyo serikali ya Kenya Kwanza itafuatilia wavuvi wetu wapate compensation, waweze kufanya kazi ingine. Pia at the same time kuna compensation ya barabara natoka Lamu naenda Ijara mpaka Garissa, ambaye wale ambaye hiyo barabara inapitia wanatakiwa kupatiwa compensation, na kwa hivyo hiyo pia tutafuatilia. Watu ya Lamu kama viongozi, ningetaka nimshauri, hii serikali inakuja William Ruto ya Kenya Kwanza, watu watapata ile wamepanda. Mkipatia William Ruto kura za kutosha na mingi, mtafika kwake mkitaka na yeye arudishe mkono. Na kwa hivyo kura zenu ndizo zitaamua ile nafasi mtapewa katika serikali ya William Ruto. Iko viti ya mawaziri, makatibu ya kudumu, mabalozi, wasimamizi wa shirika mbalimbali za serikali. Na kwa hivyo ningetaka kuuliza nyinyi mutie bidii, mpate kura za kutosha, ndio siku tunakaa kwa meza, huyu gavana na hao wabunge wanaweza kutetea watu ya Lamu, ndio wapate haki yao katika serikali ambayo wamesaidia kuunda. Jua hayo, ningetaka kutoa hakikisho ya kwamba watu ya Lamu wamewachwa nje ya serikali kwa miaka mingi, si ndio? Lakini pia mumechangia kiasi, na sitaki mfanye makosa wakati huu. Mumechangia kiasi kwa sababu wakati mwingi watu wamepiga kura pahali hakuna ushindi. Ningetaka wakati huu namuomba, na ningetaka nimueleze ya kwamba William Ruto atashinda huyu mzee wa kitendawili na zaidi ya kura milioni 4 mwaka huu. Na tungetaka Lamu County ikuwe ndani ya hiyo serikali. William Ruto na Uhuru Kenyatta walishinda Raila Odinga bila kura za magharibi. Mudavadi alikuwa pande ile, Wetangula alikuwa pande ile. Saa hizi wako pande yetu. Pale magharibi zile kura zilikuwa za mzee wa kitendawili, tumechukua karibu 60% ya kura za Western Province. Pale Coast, Mombasa, Lamu, Kwale na hapa kwenu pamoja na Tana River na Taita Taveta, pahali huyu mzee alikuwa na umaarufu, si imeenda chini. Hii kura pia tumegawa karibu 55% itaenda kwa William Ruto. Pale Kisii tumegawa na karibu 50%. Na zile kura za Mlima Kenya zile zilikuwa za Uhuru Kenyatta. Na ningetaka kuhakikishia nyinyi pale kwetu Nyeri, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, Nakuru na Nairobi, kura zote 99% ni ya William Samoei Ruto. Na hizo kura za huko ni nyingi, ni zaidi ya kura milioni 6. Tunataka William Ruto ashinde hii uchaguzi na zaidi ya kura milioni 12. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi kama viongozi wa Lamu mchangie kwa hiki kikapu. Huu ushindi ukipatikana, watu wa Lamu wakuwe ndani na wakuwe mstari wa mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ningetaka niongee na niseme nikiwa hapa mambo ya extrajudicial killings, vijana kupotea na kuuawa na polisi, ni mambo ambaye itafika mwisho tarehe 9 mwezi wa 8. Wewe watu ya polisi, watu ya DCI, kama muko na ushahidi kijana fulani amehusika kwa mambo ya ugaidi, mfuate katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema hakuna mtu anachukua sheria mkononi mwake. Huyo kijana akamatwe, ushahidi utolewe, apelekwe kotini, ahukumiwe kama ana makosa, kama hana makosa aende nyumbani. Lakini polisi hawezi chukua sheria mkononi mwao na kuua vijana wetu kiholela na au vijana kupotea hawajulikani pahali wameenda. Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa, watu ya Lamu, mambo ya extrajudicial killings ya polisi kuua vijana na wengine kupotea, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 itafika mwisho na haitafanyika tena. Juu ya hayo, muhakikishie mambo ya kupeana vitambulisho na tumepanga tutaweka kamati ya rufaa ya kwamba ukienda pale yule ofisa ya usajili akunyime kitambulisho, uko na haki ya kufika mbele ya kamati ueleze kesi yako, na hiyo kamati tumependekeza haitaweka mambo yako zaidi ya miezi 3, ndio kila mtu apate haki, kwa sababu hatuwezi kuwa na Kenya mbili, Kenya moja ya wengine na Kenya moja. Lazima kila mtu apate haki yake, asajiliwe kuwa Mkenya na ndio aweze kuendelea na maisha yake. Tumekubaliana? Tumekubaliana viongozi? Tumekubaliana? Mambo ya ardhi, wale ambaye hawana haki za kumiliki title deeds, zile mashamba ambaye hazijafanyiwa, tumepanga ya kwamba ndani ya miaka 5 awamu yetu ya kwanza tutapeana title deeds milioni 20, na kwa hivyo kila mwaka tutakuwa na title deeds milioni 4, na tutafanya kila juhudi tukiwa nao viongozi wenu kupania nyinyi priority hapa Lamu, pahali kuko na shida iweze kutatuliwa, ndio kila mtu aweze kupata haki yake na aweze kuendelea na mambo yake. Kwa hivyo viongozi wetu wa Lamu, mimi namuomba tafadhalini, huu uchaguzi tutashinda, lakini tunategemea nyinyi kama viongozi mwende muuze William Ruto kila pahali, na hao viongozi wetu wa Kenya Kwanza. Katika Kenya Kwanza hapa Lamu Tuko tu na kiongozi mmoja, huyu Governor Timamy, na tunataka mumsaidie. Mtamsaidia? Mpigie debe kila pahali usiku na mchana, msilegee mseme ameingia, hajaingia bado. Uchaguzi mpaka lazima kura ipigwe na ihesabiwe. Na hii wiki moja imebaki ndio wakati ya kuweka bidii na kuzunguka kila pahali na kuongea na watu na kutumia lugha nzuri ile inavutia na ile iko na mapenzi, ndio watu waweze kupiga kura kwa ile kiongozi ambaye mnapenda. Na mimi nichukue nafasi hii niseme, hao machiefs wetu wanatishwa na mtu anaitwa Karanja Kibicho pale Nairobi. Na mimi niambie machifu wetu, tafadhali msitishwe. Huyu Kibicho hakuna pahali anaweza peleka nyinyi, hizi siku zimebaki 6. Anaenda nyumbani na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo wachana na yeye. Akipatia nyinyi pesa ya kuenda kuhonga watu, hapana tumia hiyo pesa kuhonga watu. Kwenda juu kwako nyumbani, ununulie mama nguo, ununulie watoto viatu, ujisaidie na hiyo pesa kwa sababu ni pesa ya umma. Na pia tungetaka kutoa uhakikisho kwa machiefs wetu na manaibu wao. Wale ambayo wanatishwa, wanaandikiwa barua, wasitishike. Tutawachunga, imebaki siku 6. Hakuna pahali mtu anaweza peleka nyinyi kwa hizi siku zimebaki. Mambo ya polisi hapa Lamu, tungetaka kuambia polisi wetu, tafadhalini, tumetoa ahadi kama Kenya Kwanza, tutaongeza nyinyi mshahara na marupurupu, na nyinyi mkuwe waangwana, mubadilike, mkuwe marafiki ya raia, msikuwe watu ya kuumiza raia, msitumike vibaya. Na nimwambie nyinyi, na niambie polisi, nimwambie polisi, huyu chairman wa police service anaitwa Kinuthia, ni mtu ya kwenda nyumbani. Msisikize yeye. Tariki 9 ikifika tariki 10 ni mtu ya kwenda nyumbani, si ndio? Kwa hivyo huyu Kinuthia ndio anatumia polisi hapa Lamu kutisha na kuhangaisha wafuasi wa Kenya Kwanza. Ningetaka niombe polisi, kwa sababu nimeona pale, mwende muambie wenzenu mfanye kazi mkifuatilia katiba na sheria ya Kenya. Huyu Kinuthia ni mtu binafsi na asitishe nyinyi. William Ruto atakuwa rais wa Kenya, kutakuwa serikali mpya, hatakuwa na nafasi ya kuhangaisha nyinyi. Na ningetaka kuomba polisi wetu wakubali, wakuwe professional, wafanye kazi kufuatana na katiba na kufuatana na sheria, na wawachane na siasa na wasiingilie siasa hii inaendelea, wawachie wananchi waamue wenyewe. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kupata nafasi ya kuongea na nyinyi, na kwa majalio ya Mwenyezi Mungu ningependa Mungu akitusaidia na nyinyi mtusaidie, nirudi hapa Lamu kuongea na nyinyi nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumekubaliana? Si mtatusaidia? Si mtatusaidia? Baadaye nitaenda huko Hindi, nitaenda huko Mpeketoni, nikakoroge lugha kidogo na watu walitoka huko kwetu, ndio tuelewane, kwa sababu nataka wamsaidie huyu gavana, si ndio? Si nataka wamsaidie. So nakuja hapa kwenda kukoroga lugha kidogo tuelewane na hawa. Na ni hata wengine wako hapa. Oh, mwegoko. Mwegoko. Ni muramenya kuria Gikuyu-inĩ nĩ tũrĩkĩtie maũndũ. Mũtigathikĩrĩrie mũndũ ũcio ũretwo Kinuthia, nĩ mwaigua? Tondũ mũndũ ũcio nĩ akũmũte njĩra. Ũcio nĩ mũndũ wa kũinũka. Mena Uhuru wa Kenyatta, mena mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Kibicho. Nĩ twaiguithania andũ a nyũmba itũ? Nĩ twaiguithania? Na mũkĩmenye andũ a nyũmba itũ atĩrĩ, irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Ithe mũtikĩrĩ na kamwana kanyu, ithe mũtikũmenya ũrĩa mũgũkanyitĩrĩra. Poleni sana, nilikuwa nakoroga nao kidogo.